Sasa ndugu zanguni wa Tanzania, nimefuatilia mahojiano ya Profesa J kupita Clouds akielezea namna gani amepitia madhila makubwa ya matatizo ya figo. Kusema kweli, matatizo ya figo yako sana na yanakuwa sana kwa kasi hapa nchini na watu hawajijui. Ndugu yangu, suala la kusafisha figo ni suala ambalo linatumia gharama kubwa sana, ni suala ambalo linakupotezea muda mwingi sana, kwa sababu unatakiwa uwe hospitali mara 3 kwa wiki, na kila ukienda pale unakaa muda wa masaa 4. Sasa ndugu yangu, kama hauna hela, bila shaka utafariki, na kama hauna ndugu wa kukupa figo, utapata shida. Sasa ndugu zanguni, zuieni msipate matatizo ya figo kwa kufuata ushauri na mtindo sahihi ya kiafya. Kadhalika, fanyeni hima muwe mnachunguza afya zenu za figo mara kwa mara, kwani ukiona mtu ana shida ya figo, mtu ana shida ya moyo, kisukari, pressure, sio shida ambayo ameipata siku hiyo hiyo, ni matatizo au mabadiliko ya mwili ambayo yametokea kwa miaka 5, 10, 15. Kwa hiyo mtu ukipata pressure leo, ukipata kisukari leo, figo ikifa leo, umejitakia mwenyewe, kwa sababu hujataka kujichunguza, hujataka kuangalia kama kuna shida katika mwili wako, umekaa kaa tu. Kwa hiyo ndugu yangu, hasa kama una tumbo, chunguza afya yako ya moyo, figo, kisukari, pressure mara kwa mara, angalau mara 2 kwa mwaka. Kadhalika nimpongeze profesa kwa kuleta foundation yake ya kusaidia watu, na nimeona ana lengo la milioni 800. Kwa kweli hazitoshi, kwa sababu watu wenye shida za figo watahitaji huduma hiyo kwa wiki mara 3 kwa maisha yao yote. Kwa hiyo milioni 800 hazitatosha kusaidia kitu. Mi niombe tu foundation ijikite kwenye kutoa elimu, kwenye kuzuia watu wasipate matatizo na kwenye kuwafanyia vipimo. Hapo profesa na kundi lake watakuwa wamesaidia watu wengi sana. Ndugu zanguni, wanaokufa kwa figo na madhara yake ni wengi sana, wanaokufa kwa presha, kisukari ni wengi sana. Usikubali uwe miongoni watakaofariki au watakaoishi kwa mateso kwa magonjwa hayo, kwa kuchukua hatua leo na kufanya vipimo na kufuata ushauri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.